Tunaingia katika kipindi kingine ambacho tunajifunza kuhusiana na key concept za forex trading, tukianza na exchange rate. Exchange rate ni value ya currency ambayo inakuwa expressed in term ya kwamba with another currency. Exchange rate ni ile rate ambayo inaipa thamani pesa. Kwa mfano, vita ikitokea Marekani, maana yake nini? Maana yake uchumi wa Marekani utadolola, na uchumi wa Marekani ukidolola, USD ina lose thamani. Kwa hiyo exchange rate yake inakuwa ipo down, lakini USD Marekani maybe wamefanya something, maybe wametuma rocket outside of the world, inawasaidia kwamba wao waweze wakakuza zile exchange rate yao na hela ya dola ikawa ina thamani kubwa sana kwenye market. So that is an exchange rate definition yake. Na tukija tukiangalia kuhusiana na factors ambazo zina affect au zina influence exchange rate, tunakutana na economic indicators. Economic indicators ni kwamba zile taarifa zile za kiuchumi zinazoibadilisha market trend yake. Hizi ni zile taarifa zinazotolewa ambazo zinaonyesha kabisa uchumi wa nchi fulani unaelekea upande gani. Je, uchumi unapanda au je uchumi unashuka? Kwa hiyo ni economic indicators, na kitu kingine ni political event and stability. Tunaongelea kuhusiana na masuala ya siasa. Maybe kama kipindi hichi Marekani wapo katika siasa yao kiasi kwamba pesa ya dola inakuwa ina shako shako, bado hatujaielewa kabisa kwamba market trend yake ni upside or downside, so bado hatujajua. Lakini tukija kukutana na another thing ni kwamba geopolitical tension na government policies. Maybe government policies ambazo serikali wameziweka sometimes wanazibadilisha, na kitendo cha kuzibadilisha zile government policies ndo kinasababisha kubadilisha indication za uchumi na exchange rate za pesa fulani.